Ya bana, kama hauna bando sasa hivi hapa, mimi naamini kabisa utakuwa unakosa vitu kibao sana ambavyo vinakuwa vina trend kupitia mitandao ya kijamii, nikizungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hizo ndo sehemu ambazo watu wengi tunakuwa tunakutana. Sasa leo ni siku ya 11 ambayo ni tangu mwaka 2019 huwe umeanza, lakini big shout out sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia, inakuwa inapendeza sana kwa sababu tuko pamoja kuanzia miaka yote iliyopita mpaka sasa hivi hapa tuko katika ndani ya siku ya 11 ya mwaka 2019. Achana na hizo mambo, twenzetu nyuma, turudi nyuma kidogo. Wakati ilivyokuwa ni mwaka 2018, ile time ambao Wasafi Festival ilikuwa lazunguka katika miji tofauti tofauti ya hapa nchini Tanzania, Diamond aliweza kuongea neno moja ambalo likawa ni kubwa na ni kauli kwa watu wengine wengi wengi. Alitamka dhahiri shahiri kwamba ataoa mwaka 2019 ambayo itakuwa harusi yake ni siku ya Valentine, na mrembo ambaye anatarajia kwenda kumuoa tunamzungumzia Tanashadona kutokea maeneo ya 254, anazungumzia Kenya, au sio? Hii ni nchi ambayo inapatikana ndani ya Afrika Mashariki ambayo inajumlisha zile nchi zote ambazo zinaunda Umoja wa Afrika Mashariki. Hii ni mara tu baada ya Diamondplatnium kutoka nje ya mahusiano na Zari, akaamua kutangaza kwamba atamuoa Tanashadona. Lakini hizi ni statement ambazo tumezizoea sana kutoka kwa mtu mzima Diamond, Chibu, Dangote, Nasibu Abduli. Sasa kwa upande mwingine, Simba wa Instagram namzungumzia Mwijaku akaja na kauli hii hapa, kama Diamond akioa yeye atakunya, yani atadondosha yale bam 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 bam, yani kuanzia alipo mpaka Mwenge. Kwamba mshikaji atakunya kuanzia alipo mpaka Mwenge. Hii imekakaje kwa upande wako? Maana kwamba Mwijaku yuko sahihi au unafikiri kwamba Diamond hawezi akaoa ndani ya mwaka 2019? Wewe una wish nini? Diamond yeye amewish kuoa mwaka 2019, hali ya kwamba Mwijaku amekuja kukataa. Huyu hapa Mwijaku yeye mwenyewe, msikiliza kwa kauli yake yeye mwenyewe alipokuwa anaongea.
So, ndugu yangu Diamond alitangaza kuoa. Hakuna ndoa inatangazwa vile. Ndio maana nilisema huyu akioa nakunya hapa mpaka Mwenge. Umeelewa? Kwa sababu nilikuwa najua kuna sifa na vigezo vya kuoa. Kuna mwanamke wa kuoa na kuna mwanamke wa kuspendi naye. Kuna mwanamke wa kuoa na kuna mwanamke wa kumaliza haja. Kuna mwanamke wa kuoa na kuna mwanamke wa kukaa naye kitandani kisha ondoka. Kuna mwanamke wa kuoa na kuna mwanamke wa kukufanikishia jambo lako litendeke then umalizane naye. Pia kuna mwanamke wa kuoa na kuna mwanamke wa kumweka kwa sababu ya kiburudisho wa mtima wako na watu wako wanaokuzunguruka. Kwa sababu hizo ndio sifa zinazofanya huyu unamjua huyu mwanamke anaolewa au huyu haolewi. Huyu anaweza kaishi katika maisha ya ndoa, huyu haishi. Kwa hiyo nilishaona mapema, ndio maana nikasema hapa hamna ndoa. Na niliapa, watu wengi walinizihaki, walisema ndio tutakuona uvue nguo. Hasa Team Diamond walinisema tuone utakavyoungua. Nilikuwa najua mimi nangeoa kweli. Nilikuwa navua nguo na kunya mbu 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 mpaka Mwenge.
So hiyo ni kauli ya Mwijaku ambayo ameizungumzia kwamba Diamond akioa atakunya. Mimi sitaki kuweka mambo mengi sana. Je, Diamond akioa mwaka 2019 wewe utafanya nini? Asante kwa kuendelea kutufuatilia Gama TV, na usiache pia kusubscribe YouTube channel yetu kwa story nyingine nyingi nyingi zaidi ya hizi hapa. Endelea kutufuatilia kupitia Gama TV. Kumbuka kuna kushare, kulike pamoja na kusubscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata chochote ambacho tunakuwa tunakitupia humu ndani, yani kwa maana kwamba notification.